Baba, yaani umgeni uliomleta jana, haki ya Mungu mimi namchukia sana baba. Simpendi, yani sijui kwa nini simpendi, namchukia. Yaani baba unajitia una huruma huruma sana wewe. Watu wengine unaowaleta ni wachawi, ni wanafiki tu. Wanataka kumaliza hata mali zetu. Ah, baba mimi namchukia sana yule mtu bwana. Sasa sikia baba yangu, mimi nataka nimtafutie visababu ili aondoke. Kama ikiwezekana, tulia nimjaribu hapa kama kweli ana utu. Umesikia babangu? Aya, sawa, nitakupigia baadaye kazi ikikamilika. Yaani namchukia huyu mgeni, namchukia sana jamani, sijui kama anajua. Kichawi kichawi tu, apendi maendeleo ya mtu. We Lole, Lole, njoo huko.
Naam.
Unamuitikiaje mtu naam? Ana akili kweli huyu, eh? Ana akili?
Niambie.
Wewe una akili kweli wewe? Unaniitikiaje mimi naam? Huwezi kuitika bee wewe?
Nakusikiliza.
Okay, unasikiliza ni kidharau yani. Yaani umekuwa mabawa shaota, si ndio? Mlo wa siku moja ushakuzuzua, si ndio? Ulikuwa upati mlo kwa wakati wewe. Sasa sikia, kachukulia maji ya kunywa na kiu kia Mungu. Siwezi hata kustahimili kikiu. Alafu wewe njoo, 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 njoo. Mbona uchukui kwa heshima wewe? Unanyakuaje hivi? Kumbuka mimi ndo nilokupa msaada hapa na baba yangu. Alafu unachukua kikombe kama cha kwako.
Kwani si umetaka maji au?
Ndio nimetaka maji.
Ngoja nikalete.
Ah, kalete. Yaani udogo huyu. Yaani ningekuwa na kauwezo nimchinje nimpotelezee mbali huko. Kwani mimi sinaweza kumuua kabisa au nimtilie sumu hata afe. Yaani namchukia jamani. Kwa nini kaja hapa kwetu? Yaani kwa nini kaja jamani? E Mwenyezi Mungu, saidia huyu mtu aondoke, namchukia. Angalia unavyokuja kwa malingo. Kwa malingo kabisa yani. Asa mimi nitajuaje kama umeniwekea sumu? Wewe utakuwa umeniwekea sumu wewe. Na maneno hayo nilivyokupa utakuwa umeniwekea sumu kabisa wewe. Wewe ni mchawi mchawi mnafiki mshamba mmoja wewe. Umetumwa uje kuniua, si ndio? Kwa taarifa yako mimi siwezi kufa. Nina kinga nyingi, nina chale nyingi. Huku ntwave, huku ntwave, utaniweza wapi wewe?
Si ya dogo. Mimi nakuheshimu sana. Tena heshima yenyewe inatokana na baba yako kwa sababu yeye kutoka kijijini kunileta hapa. Kwa hiyo usivuke mipaka.
Okay, kwa hiyo unamheshimu baba yangu, mimi uniheshimu, si ndio? Mimi sina maana. Yes, sina maana. Yes, sina maana kabisa. Kwa sababu mimi ndo nimemshauri baba yangu akuchukue akulete hapa. Leo hii baba yangu ndo anaonekana mwenye utu zaidi yangu. Sikia nikwambie. Umeniwekea sumu katika maji na nakusemea kwa baba ili tu uondoke. Natamani uondoke hata leo na nakuahidi leo utaondoka. Kinyankela mkubwa yani. Mchawi.